Kwa taarifa hiyo, na maadhimisho ya maji duniani kote yanaadhimishwa kwa lengo kubwa la kuwakumbusha wananchi duniani kote juu ya matumizi endelevu ya maji na masuala mtambuka. Ismail Hamza ana taarifa kamili.
Wiki ya kuelekea tarehe 22 Machi huwa ni wiki yenye kuadhimisha na kufanya harakati za kuwakumbusha wananchi juu ya matumizi sahihi ya maji pamoja na kulinda vyanzo vyake vya mikakati endelevu. Azam TV imewasili kwenye ofisi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadick. Lengo ni kutaka kujua usimamizi wa miradi mbalimbali ya maji katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo amebainisha kuwa vyanzo vitatu vya mto Ruvu, mto Kizinga na maji ya chini ya ardhi kwa pamoja vinatoa lita milioni 300 kwa siku.
Uzalishaji huu unakidhi mahitaji kwa wastani wa saa 8 kwa siku. Kama tungeweza tukatumia kwa mfululizo, basi baada ya masaa 8 maji hayo yangekuwa yameisha na watu wanaanza kuhangaika. Maji yanayozalishwa na visima virefu na vifupi yanakidhi mahitaji kwa asilimia 16.2 na kufanya jumla ya upatikanaji wa maji kwa jiji zima kuwa ni asilimia 68.7. Kwamba mifumo iliyopo na hasa katikati ya jiji la Dar es Salaam, wakazi waliopo, mifumo ya maji imeunganisha au kuhudumia asilimia 10 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo miundombinu inapopata matatizo tu kidogo, kwa sababu mfumo wenyewe unatosheleza asilimia 10, unaweza ukakuta baadhi ya maeneo yamechafuka, mifereji inavuja au imeziba na kadhalika, kwa sababu mifumo yenyewe haitoshelezi mahitaji kama ilivyo inavyoonekana kwamba ni asilimia 10 tu.
Azam TV imemhoji mkuu wa mkoa huyu kuhusu hatua ya mamlaka ya maji safi na maji taka ya mkoa wa Dar es Salaam kuwapa vibali vya kuuza maji baadhi ya wafanyabiashara wanaonunua lita moja ya maji kwa shilingi 1 ya Kitanzania, lakini wao wamekuwa wakiyauza mara 5 zaidi ya bei walionunulia. Mkuu wa mkoa alikuwa na haya ya kusema.
Watu wanajitengenezea viDAWASCO vyao kwenye majumba yao, na watu wanaona ni halali tu mtu mmoja kuhodhi maji mamilioni ya lita za maji, na wao wanalazimika kwenda kununua pale kwa mtu ambaye amewaibia maji yao. Sasa hii nayo ni tatizo kubwa sana. Kuna wizi unafanyika mkubwa sana wa watu kujiunganishia maji. DAWASCO hapati chochote, watu wananufaika walio binafsi.
Jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa maeneo yanayokuwa kwa kasi kubwa nchini Tanzania, huku ikisadikiwa kuwa asilimia 5.6 ya watu huingia jijini kila mwaka, jambo ambalo linafanya huduma ya maji kukabiliwa na changamoto kubwa. Kilele cha maadhimisho haya ni siku ya Jumapili tarehe 22 na yatahusisha utoaji wa elimu ya juu ya huduma za maji zitolewazo na DAWASCO pamoja na kuwaelimisha wananchi kuhusu sera ya maji. Ismail Hamza, Azam TV, Dar es Salaam.